Nisikize nikwambie. Mimi sikimbiliki kama unavyodhani wewe. Ile pesa ambayo mimi nimeamua kukopesha wewe, sikumaanisha kwamba mimi nilikuwa sina shida nayo. Ila lengo langu nilitaka shemeji yangu arudi pale nyumbani. Na yote kutokana na jinsi ulivyoelezea maisha magumu ulikuwa nayo. Kwa hiyo basi mimi nakupa wiki moja tu. Kama itashindikana hapo kunirudishia, basi mimi nitajua nafanyaje. Uwe na siku njema.
Ndugu yangu, nilifikiri umenipa miezi mitatu, kumbe ni wiki moja tu. Da, ndugu yangu, hapana. Da. Wewe ni nani?
Usipanic wala usiwe na pressure. Lakini mimi ndo msaada kwako, ambaye nitakusaidia na kukuondoshea matatizo yote uliyokuwepo nayo.
Na kwa nini unapenda kufuatilia sana maisha yangu?
Hapana, mimi sikufuatilii, isipokuwa nipo kwa ajili ya kukusaidia. Ulipotoka, si umekutana na mtu ambaye anayekudai, ambaye ni rafiki yako? Unahisi hayo matatizo ndo yanaanza ama yamefika mwisho? Sasa sikiliza nikwambie, hayo matatizo ndio kwanza yanaanza, isipokuwa utasalimika kwa kunithamini, kuniheshimu na kuhitaji msaada wangu. Nitakusaidia ila kwa masharti. Migogi,
Umelijuaje jina langu?
Mimi nakujua vizuri tofauti na wewe unavyojijua. Nilikuwa nakwambiaje? Huko unapokwenda huko, huyo unayemfuata hayupo na hautomkuta. Ni vema ungegeuza tu na kuondoka, ama kurudi ambako ulikotoka.
Muonekano wako unaonekana mishe mzuri kabisa ambao na elimu yako. Lakini kwamba jambo ambalo ulifanya hapa ilibidi afanya kinaisha mashauzi mengi. Sasa mambo yangu yanakuhusu nini? Nikienda nisipomkuta wewe inakuhusu nini? Kaka, kwa nini usifanye vitu vingine vya kidini ambavyo labda kwa Mungu katengeneza maisha mazuri na sio kufuata vitu kama vya watu? Wewe inakuhusu nini kwani?
Simaanishi kwamba nakufuatilia. Hilo utakapoenda huko ndo utajua mimi na ufahamu wa kiasi gani na nakujua kwa kiasi gani, na utaelewa zaidi juu ya ufahamu wangu mimi. Hiyo ni kwa ajili ya kukusaidia tu. Unapoenda hautofanikiwa. Ni vema tu ungerudi.
Hebu turudi nyuma kidogo kwanza, tufahamiane. Kwani wewe ni nani?
Unataka kujua mimi nani?
Ah. Leo mbona kama nimekula mshaki ya mbwa? Maana hali kama hii Waswahili wanasema mtu ukikanyaga mdudu inatokea hali kama hii. Lakini hapana, siamini. Maeneo mazingira hapo hivi hivi kabisa. Bakari alikuwa na kama eneo haya. Lakini mwenye nyumba ipo tofauti kabisa na huku bondeni kabisa.
Maana kwa kina Beka leo mimi kunipotee kwao. Hapana. Ngoja. Ah! Haya mauzauza gani tena? Yeye nafuatia haki yangu lakini kani nimedhulumu. Mazegele kibao nakutana nayo. Mara naenda kina Beka, napotea. Narudi kwao nakutana na chui. Ah! Ah! Kwa sababu sasa hivi amani hata sina. Kile kinachopita karibu yangu nahisi yale niliyoyaona. Okay, ila poa. Lolote naliwe. Nyonge nyongeni, lakini haki yake apewe. Na hakikisha pasikati tamaa hadi haki yangu nipate. Sio kinyonge. Okay, bye. Ah, ndugu yangu, huwezi amini. Yaani sasa hivi macho yangu kushuhudia vitu ambavyo sio vya kawaida kwangu mimi imekuwa ni sio kitu. Yaani kuna vitu vingi ambavyo naviona sio vya kawaida, lakini hivi vitu tangu nianza kumdai Beka hela yangu, kwa sababu nilimfuatilia Beka nyumbani kwao, huwezi amini. Nimeenda mara ninapofika pale kwao, nyumba yao siioni, na nyumba nyingine kabisa. Inamaanisha kwamba hadi leo mimi nimejikuta kwa kina Beka nimepotea. Yaani ile sehemu yao nyumba ambayo ipo yao pale sijaikuta, imekuta nyumba nyingine kabisa. Uishe kutokea hiyo. Kwa sababu natembea njiani hivyo huwezi amini nakutana na chui.
Hapo sasa umeelewa. Vingine vyote kidogo nimejaribu kuelewa, lakini hapa chui hapa mjini
Hapa hapa mjini. Yaani wewe usikie kusimuliwa tu hivi. Chui hivi kwa macho yangu namuona.
hilo si ya kuamini. Wewe niambie unapata mauzauza mengine labda sawa, chui
Yaani hiyo ninachokwambia mimi ibaki kwenye kuhadisiwa tu. Usiombe ukutane nayo hivi. Kwanza mimi sijui ujasiri niliotolea wapi, nikakaza kwanza kama sekunde kadhaa nilimkazia kwanza. Alafu nikachimba. Yaani kwa kiasi kwamba mwenyewe yule chui anajua huyu mtu mimi kama yeye ndo anataka kunidhulumu mimi, lakini mimi nishajua chui mimi simwezi. Nilikaa nilimtolea macho nikamtiming hivi, kumbe nataka nimkimbie. Nakwambia nitoka mbio Philibert Bea akasome. Kama kimepita kitu hapa.
umeanza tena au siku hizi umeanza kuvuta?
Hapana, kweli nimeangalia geuka na kitu kimepita hapa.
Tuko wote wawili hapa na sijaona kitu kilichopita, wewe umekionaje?
Nisubiri kwanza nikakiangalia kwanza.
Never think forward, then takwa juu. Na kwa vile nilivyo hasa na kupigwa juu juu. That love is no my parents mikazo ili go to down, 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 go down. Wanataka ni come and go down. Biza mambo yangu vile mimi na pray. If you say bitch, I will pray. Let's share. Yeah. My papa told me about life. Bora naishi good same car. Papa told me about life. Bora naishi good siwe jao. Nishahasa kwa mitani bila pain, ila God can praise nika stay. Bado nikawaza kusumane.